Karibu, hii ni New Trending, tunazidi kupeana taarifa mbalimbali hasa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Naam, jambo kubwa zaidi ambalo saizi linazidi kutrendi ni kile ambacho mrembo ambaye ameweza kutrendi baada ya kutoa taarifa ya kwamba yeye pamoja na nguli wa muziki Bwana Simba Diamond Platnumz walikiss pamoja katika klabu ambapo walikutana weekend ambayo imepita, na aliweza kuingia live TikTok na kufunguka mengi sana. Rejea katika video ya nyuma utakuta story yake. Sasa huu ni mwendelezo kwa taarifa ile. Baada ya haya amekuja kuibuka huyu mrembo kwa kuonekana kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho anakiposti. Kwanza kabisa anajiachia, lakini pia yupo huru kwelikweli, kwa sababu katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story kaweza kuposti zawadi ya maua akiwa ameshika, huku akiwa ameandika kwamba Maiman, akaweka emoji za kopa kopa, kisha akaweka D alafu akaweka kopa jingine. Sasa D ni kifupisho cha jina Diamond Platnumz. Jambo hili limeweza kuwafanya sasa watu wengi kuweza kuwa naye kwa umakini kweli kweli huyu mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Crying Baby. Sasa watu mbalimbali wakiwamo wambea wakubwa wazito, Maimartha Jesse kaweza kulishikilia hili jambo kwa ukubwa kweli kweli na hajataka kuliachia, ambapo yeye kaja sasa na vitu vingi sana Maimartha ambavyo kaviweka. Kwanza kabisa kaweza kufanya interview pamoja na mtu wa karibu kabisa na huyu binti ambaye ni rafiki yao, mmoja wa rafiki zake, na ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli anatoka na Diamond na walikuwa huko Element na rafiki yake mwingine ambaye anatoka na Marioo. Yani kwamba Marioo pamoja na Diamond Platnumz wanadaiwa kwamba watu hawa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu binti pamoja na rafiki yake, kwa sababu ile siku ndio siku ambayo Diamond Platnumz alionekana akiwa kwenye gari, yeye Diamond, Marioo pamoja na Ommy Dimpoz, na ndio siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa anazungumza maneno kwamba jamani, fanyeni kazi kwa sababu kazi ndo kila kitu, acheni kuilaumu serikali. Sasa katika hili Maimartha Jesse yeye kaenda kuchimba ndani kabisa na akaweza kumleta huyu shuhuda ambaye ameweza kuyaongea haya. Lakini pia kwa maelezo ya binti, ukimsikiliza katika interview zake mbalimbali ambazo ni za live, zile ambazo zinaendelea huko TikTok, unaona kabisa kwamba anajigamba, lakini pia anajinasibu, lakini pia anamsifia na kumuelezea kwa uzuri zaidi bwana Diamond Platnumz. Sasa wambea wa Instagram wanaenda mbali zaidi hata kuleta nyepesi nyepesi ya kwamba binti huyu pia alionekana akiwa amevalia nguo ya Diamond Platnumz na aliposti katika status, kwa mujibu wa huyo shuhuda ambaye Maimartha Jesse kaweza kufanya naye interview, ambapo anasikika sasa akielezea kwa undani juu ya jambo hilo na kuelezea kabisa kwamba ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Sasa hili ni kubwa kwa sababu kipindi cha nyuma hapa Diamond Platnumz alishawahi kuingia pia kwenye mgogoro kama huu, yeye pamoja na mrembo Rita ambaye tuliona kwa kiasi kikubwa aliweza kutikisa tikisa vilivyo mitandao ya kijamii, lakini pia kutikisa mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond. Lakini pia ikuishia hapo tu, tukaja kuona jinsi ambavyo Rita baadaye alikaa pembeni. Sasa saizi ndo kaja kaibuka huyu mrembo mwingine. Ukiangalia saizi Diamond yeye ni mume wa mtu, yupo ndani ya ndoa pamoja na Zuchu. Sasa wengine pia wameweza kumshauri kwamba ni vizuri kwa saizi akawa na busara zaidi kwa kukaa kimya kuliko kuendelea kuongea, kwa sababu si vizuri. Hata kama anataka kwenda mjini, anataka kiki, anataka kutrend, basi haitakiwi kutrend kwa namna hii, kwa sababu inabidi amheshimu Diamond kama mume wa Zuchu. Sasa mengi zaidi tunazidi kuyaona na katika mitandao ya kijamii baadhi ya watu wameweza kutoa maoni yao. Huyu mmoja katika kwamba Diamond tumeshamzoea, tunataka hapo kwa Marioo jamani. Mwingine naye katika kwamba Marioo baba, ukishaingia kwenye mfumo ni ngumu kutoka, ila jamani wanaume hawariziki hawa. Pia mwingine katika kwamba Damai, kazia kwa Marioo hapo hapo tupate mengi zaidi. Mwingine naye katika kwamba Paula na Zuchu, jamani safari hii ngoma tamu kweli kweli. Haya, mwingine naye katika kwamba ila Damai mbinguni utapasikia sebureni tu. Maana Maimartha wakati anazungumza na huyu shuhuda anamwambia kabisa kama una hiyo picha ambayo huyu mrembo amevaa nguo za Diamond basi nitumie tuione. Haya, mwingine naye katika kwamba huyo wa Marioo da jamani amfikii Paula hata robo, inakuwaje jamani wanaume hawa. Mwingine naye katika kwamba viatu vya Zuchu vinanitosha ila vya timu Zuchu havinitoshi kabisa jamani. Haya, pia mwingine ni Kerry Mastori, yeye pia naye kaweza kuliposti ile jambo baada ya huyu mrembo kuonekana akiwa ameshikilia maua na kuonekana pia akiandika caption ya kwamba anamshukuru mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la D. Kerry Mastori kaandika kwamba hey jamani, Mainane D kisi tu la siku moja kwenye vibe la bar akashakuwa Maiman au wanaendelea sema mdada mzuri ila asipagawe haraka haraka hivyo. Diamond.
Hapendi watu wanaojitangaza mapema. Yeye ndo kaweza kuandika hivi katika comment hapa. Mwingine naye katika kwamba maimani maua ya bei rahisi atoke zake huko. Mwingine naye katika kwamba kuna mchepuko ukiweka inajichepua mazima. Mwingine naye katika kwamba alianza Rita akajidhalilisha, wewe kachopwa. Haya, mwingine naye katika kwamba kazuri ila Haya, mwingine naye katika kwamba kwa uwezo huyu naye hatoshinda, mwacheni Zuchu wa watu akae atulie zake. Hizi ni baadhi ya comment kutoka huko Instagram kufuatia jambo hili kubwa ambalo linaendelea kwa hivi sasa. Mtazamo wako wewe ni upi katika hili? Tuandikie hapo chini. Subscribe kama bado kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.